Mwaka huu 2024, Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN. CHAN ni mashindano, ni kama AFCON ya wachezaji wa ndani. Sasa jambo hilo si jambo dogo. Hiyo ni shughuli ya serikali, ni shughuli ya wananchi. Tunapaswa kujiandaa katika kila eneo, na moja kati ya maandalizi ni wanahabari kuweza kulisemea jambo hilo na kufanya maandalizi. Sisi tutakuwa na vituo viwili, kimoja Dar es Salaam, kimoja Zanzibar, katika CHAN ya mwaka huu. Then Kenya watakuwa na kituo kimoja na Uganda watakuwa na kituo kimoja. Jambo hilo ni zito, jambo hilo ni la kwetu sote, jambo hilo linatuletea heshima na fursa nyingi sana kama nchi. Hivyo niwaombe maafisa habari wa umma tushirikiane katika kulisemea jambo hilo. Lakini jambo la pili linalofanana na hilo, mwaka 2027 tutakuwa pia wenyeji wa mashindano ya AFCON ambayo tutayaweka kwa pamoja kati ya nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Sisi tumeipa jina, wakati tunaenda kuomba tuliita Pamoja Bid. Baada ya kushinda tumebadilisha tunaita Pamoja AFCON, kwa sababu moja kati ya mkakati wa kuhost pamoja ni pamoja na kukuza lugha yetu ya Kiswahili, pamoja na kukuza mazuri ambayo tunayo. Tumejifunza kilichotokea Ivory Coast. Mungu akitujalia tutajifunza tena mwakani, kwa sababu AFCON itafanyika Morocco, ili ya kwetu iwe nzuri zaidi. Miji ambayo itakuwa mwenyeji kwa AFCON ni Dar es Salaam, Zanzibar na Arusha. Kwa hiyo Arusha itakuwa pia mwenyeji wa AFCON. Mheshimiwa Nassari, wewe pamoja na wenzako wote hapa mtakuwa wenyeji wa hiyo AFCON. Ni fursa kubwa, ni fursa kubwa sana ya kiuchumi, sana sana sana. Na tunataka tuweke mikakati kwamba huduma zote zitoke kwenye nchi husika ili fedha ibaki kwenye nchi husika. Fursa hiyo tushirikiane kuitangaza kwa pamoja ili iwe manufaa na watu waweze kujiandaa kuanzia sasa na kuendelea.